Taarifa nyingine sio?
Ndio.
Na moja ya taarifa rafiki yangu
Mhm.
ichukue hii.
Mm.
Bwana, Marekani imetangaza kuishambulia Iran. Na imeonya kwamba nguvu ndiyo chaguo muhimu kwao.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo wakati mazungumzo na nini, usitishwaji wa mapigano, vitu kama hivyo, rasmi Rais Donald Trump amesema kwamba
Eh. Mhm. Mhm.
bana, imekuwaje tena hapa?
Mhm.
Bana, hii mbona kama haieleweki?
Mhm.
Huyu jamaa kuna wakati anasema nasimamisha operation, kuna wakati anasema narudi tena, nashambulia muda wowote.
Mhm. Mm. Mhm.
Yaani nini ambacho tunakiona kwenye jicho la uchambuzi cha kupewa?
Mhm. Mm.
Kwa sababu inakuwa kama inakwenda narudi hivi na hatabiriki. Rais Donald Trump alisema anasitisha operation, sawa bwana, eh?
Mhm. Mm.
Lakini tena hapo hapo kwa kushtua anasema bwana, mimi naweza nikaishambulia muda wowote, maneno yake.
Mhm.
Nakumbuka
Mm.
hivi juzi nimeona jana ilitoka taarifa
Mm. Mhm.
na TASAC I think kwa hapa Tanzania kuhusiana na Mtanzania baharia yule ambaye amefariki kwenye mfereji ule wa Hormuz ambao meli yao ilishambuliwa.
Mhm. Mm. Ya baharia yule ambaye aliuawa katika mfereji yule. Mm.
Nitaisoma ile kwenye kitaifa hapa, lakini nilishtuka nilivyoona ile taarifa ambayo ilitolewa na nani, nikasema kumbe mapigano yanaendelea.
Mhm. Mm. Yanaendelea, yanaendelea.
Afu huku tunaambiwa yamesitishwa.
Mhm.
Kauli ya Trump inatoa picha gani hasa cha kupewa?
Kwenye sayansi ya siasa kuna kitu wanaita strategic provocation au kwa Kiswahili kisicho rasmi unaweza ukasema uchokozi wa kimkakati. Yaani unamtusi mtu katika namna ambayo unajua ata react au ataibuka na kuonesha hisia zake. Wakati huo huo akishaonesha hisia zake, utekeleze ile dhamiri hasa ya siri nyuma ya kumtusi. Kwa hiyo Trump anachokifanya ni hiyo strategic provocation. Kwamba bwana, sisi mwisho wa siku tunatishia, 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 ikitokea mkajichanganya na kuingia tu, basi tunafanya, kwa sababu lengo letu ni kuipata urani, iwe ni kwa matakwa yenu wenyewe au kwa kutumia nguvu au vinginevyo. Kwa hiyo unachokiona kwa Iran wamefanikiwa sana kuendelea kuwa na utulivu kidiplomasia katika kujibu. Unajua wanasiasa wengi wa Iran wana sifa moja kubwa sana, ni wanazuoni, ni wasomi kweli kweli. Rais yule, waziri mkuu wa masuala ya mambo ya nje Abbas Araghchi, hawa ni PhD holders, ni watu ambao ni wanazuoni wanaoshughulisha akili katika kujibu matamko, na ndio maana unaona kwamba ni watu ambao kwenye kujibu mambo yanayohusu nchi yao wanafanya hesabu na wakijibu wanajibu kweli.
Wa Iran. Araghchi.
Kwa hiyo katika mazingira hayo naweza kusema ule ni uchokozi wa kimkakati tu. Ni uchokozi wa kimkakati unaofanyika kwa kusudi tu la kuendelea kutafuta mwanya wa kuendeleza mashambulizi ili kupata nafasi kuingia, kwa sababu hitaji kubwa la kwao ni urani hiyo iliyokwisha rutubishwa.
Kwa hiyo kauli za Trump ni uchokozi wa makusudi ili kuendeleza vita.
Ni uchokozi wa makusudi wa kimkakati kabisa.
Ndio maana yako ambayo unamaanisha wa makusudi.
Ni uchokozi wenye nia fulani fiche. Unaweza ukaona kwamba juzi hapa ameanzisha Operation Freedom, kitu alichoita Operation Freedom kwa ajili ya kusindikiza zile meli ambazo zimekwama tangu kuanza kwa vita hii kusafirisha gesi na mafuta.
Yes, kwenye mfereji wa Hormuz pale. Meli. Mafuta.
Halafu ndani ya siku chache baada ya Iran kutoa onyo kwamba meli yoyote ile itakayosindikizwa na chombo chochote cha Marekani itashambuliwa, na wakashambulia kweli kwa makombora mawili utakumbuka. Na ni mashambulizi hayo kimsingi ndiyo yaliyopelekea hata Mtanzania mwenzetu, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema, kufariki. Kwa hiyo baada juzi jana akasema Operation Freedom
Imemalizika.
Kwa hiyo unaona kwamba ni uchokozi wa kimkakati unaokusudia kuona ni kama kupima kina cha maji kwamba Iran wamekuwa softi au wako vipi.
Juzi Jumanne. Au wako vipi?
Sasa kwa bahati mbaya ni kama Iran wameshajua hiyo michezo, badala yake wanabakia na ule uthabiti wao, jambo ambalo lina Washington kuishia kusema Operation Freedom imekwisha.
Imeisha.
Tumetoa masaa 48, wametoa makataa ya masaa 48, masaa 24, siku ngapi?
Juzi walitangaza.
14, mara ngapi tangu kuanza kwa vita hii?
Kwa hiyo ni sawa kusema tu wameshindwa au wanashindwa kusema hivyo.
Wameshindwa, ila tu wanashindwa kusema hivyo, na wanatafuta namna ambavyo wanaweza kutoka Iran, wanaweza katoka Mashariki ya Kati bila aibu.
Okay. Kwa hiyo Marekani bila baada ya kushindwa vita.
Sio tu kutoka bila aibu. Asante.
Kwa hiyo wanatafuta namna ya kujichomoa kule Mashariki ya Kati pasipo kupata aibu yoyote, ila wanashindwa kusema.
Na ndio maana unaona hapo anasema kwamba tutaendeleza mashambulizi ikiwa tu Iran hata kubali mapendekezo ambayo tumetoa.
Atakuwa na nguvu fulani.
Kwa hiyo lengo ni kwamba bana, si ukubali tu ionekane kwamba wewe umeshindwa.
Kubali bwana, tuondoke bwana.
Na huyo anasema nikubali nini? Nimeshindwa nini?
Nini?
Nilianzisha nini katika haya mambo yanayoendelea?
Tufunge mjadala. Kwa hiyo jamaa ameshindwa vita, ila anaona aibu namna gani ataondoka Mashariki ya Kati.
Na ndicho kilicho, kama umepita kwenye mitandao katika siku za karibuni, miezi hii, hizi wiki kadhaa nyuma, utakuwa umekutana na neno TACO au TECO. TECO ni Trump. Trump administration chickening. Chickening out. Yani kwa lugha rahisi ni slang ya Kiingereza yenye kumaanisha Trump siku zote kuahirisha mambo katika hatua za mwishoni.
Mwisho.
Ni msemo ambao umezushwa sio na mimi, na Wamarekani wenyewe.
Haya bana. Wamarekani wenyewe wanamwambia kwamba Trump ni mtu wa kuahirisha vitu mwishoni.
Ni mtu wa kuahirisha mambo katika nyakati za mwishoni mwisho, dakika za jioni, za jioni.
Ndo wana nani? Iran yenyewe anasema baada ya vita ni tofauti kabisa Iran ya sasa hivi, na kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Iran Araghchi, anasema bwana, kwao ni ushindi mzito sana Iran.
Abbas Araghchi. Ni kweli?
Umewaweka kwenye level kubwa ya kimataifa tangu taifa hilo lianzishwe baada ya vita hii, kwa sababu kuanzia sasa hivi kuna namna dunia wanaitem Iran, sio vile ambavyo ilivyokuwa.
Bila shaka wewe fikiria katika picha hii. Ingekuwa ni taifa fulani moja tu la Kiafrika ndilo limeingia katika mpambano huu wa kushambuliwa na Israel na Marekani. Kumbuka Marekani ni mataifa mawili makubwa yenye ubora kijeshi. Unashambuliwa na mataifa mawili yenye nguvu, lakini unamudu si tu kusimamisha shilingi dhidi yao, lakini pia unaendelea kubakia na uthabiti ule ule licha ya kupoteza viongozi wengi waliokuwa katika nyadhifa kuu, ikiwemo kiongozi mkuu wa taifa. Ikiwemo kiongozi mkuu wa taifa. Kwa hiyo hicho anachosema Abbas ni sahihi kwamba ukiangalia mpaka sasa hivi uthabiti ule wa taifa ni tofauti na ilivyokuwa, ni tofauti na ilivyokuwa mwanzoni, ni tofauti
Sawa sawa. Kwa hiyo bwana, tunakubaliana na Araghchi kile ambacho amekizungumza, anasema kwamba sasa Iran ni ya hadhi ya juu sana kwenye dunia sasa hivi, tofauti na vile ambavyo ilikuwa inadhaniwa, huku ana hakika anasema kabla ya vita, baada ya vita na hata mwendelezo wa vita, Iran tayari iko na nafasi yake nyingine kwenye uga huo wa kimataifa.
kabisa. Ndio kabisa kabisa. Kwa sababu ukiangalia hata ile vita ya miaka ya 70 aliyopigana na Iraq, of course Marekani alikuwa anamsupport Iraq, lakini Marekani hakuingia moja kwa moja, alikuwa anatoa support ile ya mlango wa nyuma.
Kama hii ya
Kwa hiyo ilipiganwa miaka 8, lakini ilikuwa inapiganwa baina ya Iran na Iraq.
indirect way na Iraq
Awamu hii Marekani na Israeli wameingia moja kwa moja, ile all out war, full blown war ya kwenda moja kwa moja, lakini hawajatoboa.
direct na hawajatoboa. Bas bwana Araghchi anasema hivyo. Abbas, waziri wa mambo ya nje wa Iran. Na basi sisi Kwa mujibu wa uchambuzi hapa hatujasema nani mshindi wala nini, tumeishia kwenye uchambuzi huo. Urusi juzi walitoa taarifa kuhusiana na kusitisha kwao vita dhidi ya Ukraine. Cha kushangaza na cha ajabu zaidi bwana, hivyo jana zikatoka taarifa kuhusiana na vikosi vyao hivyo vya kijeshi kushambulia mji ule wa Zaporizhia nchini Ukraine na kuua inasemekana takriban watu 10 huku wengine 18 wakijeruhiwa, kwa mujibu wa mamlaka ya eneo hilo, wakisema kwamba shambulizi hilo bwana limesababisha moto mkubwa ambao umeteketeza magari, duka pamoja na eneo la kiwanda, kwa mujibu wa taarifa. Kwa hiyo inawezekana kawa kama danganya toto hivi inaendelea kwa upande mwingine kwenye vita ambayo imedumu na wenyewe muda mrefu kwa miaka hivi karibuni, ukitoa vita hizo ambazo zimewahi kupita miaka hiyo. Walikubaliana hivi juzi wakasema wanasitisha, na sio kwamba walikubaliana, ni kwa mujibu wake tu kutokea Moscow kule Urusi.
Ndio.
Mzee akasema bwana sikiliza, hebu kwanza tusitishe kwanza.
Kwa hapa nafasi mazungumzo ambayo yamekuwa yakikwama na kuendelea, kukwama na kuendelea.
Na nini na nini. Hey. Watu jana wanaamka na hii mashambulizi.
Mashambulizi. Kwa kweli katika vipindi kama hivi matukio ya tit for tat yanakuwa yanatokea mara nyingi. Unajua Urusi haijawahi kupona lile jeraha la kuvunjika kwa USSR mwaka 1991 na rais wa sasa Bwana Vladimir Putin wakati huo alikuwa ni afisa mwandamizi wa KGB. KGB ni shirika la upelelezi kipindi cha shirikisho la mataifa ya Kisoviet. Na moja kati ya mataifa yaliyokuwa naunda shirikisho hilo ni Ukraine. Kwa hiyo haya yanaendelea kwa sababu Urusi siku zote imeamini kwamba Ukraine kama yalivyo yale mataifa mengine 13 haijawahi kuwa taifa huru kwa sababu lilikuwa ni jimbo lao kwa zaidi ya miaka 20 kabla ya kuvunjika kwa shirikisho lililokuwa linaitwa kwa ufupi USSR mwaka 91.
Kutoka Ujerumani, Bonn, anasema anatupata vizuri kabisa mjini YouTube, anaitwa Ali Sule kutoka Ujerumani. Asante sana.
Asante sana.
Kutoka Ujerumani. Lakini pia mwingine ambaye anatupata anasema ziko nyingi.
Wow.
Good luck Beleda, asante sana bana kwa ujumbe wako. Anasema kutoka Buchosa, mti wa dhambi pale Mwanza, Iran na Marekani wakae meza moja ili kumaliza mzozo huu ambao unaendelea. Lakini pia Hassan Mlacha anasema Moshi Tanzania, Sunday E Radio Super Breakfast, niko nanyi. Exaudi Mtei, nawe cha kupewa, tuko pamoja. Exaudi bwana, tuko naye hapa. Haya, tuko pamoja Super Breakfast. Nchola Sumuria, asante. Lakini mwingine nimekuona Eric Joseph, vipi Trump, mbona kama anaendesha vita kwa kuposti, kama kiuhalisia haendi kwa kupigana tena? Yes. Mzee wa kuposti posti siku hizi. Tunarudi na wewe msikilizaji wetu, endelea kubaki nasi hapo na wino mzito utafuata.
93.7.
Kuna ziko za aina mbili nimwambia, kuna hizi za conventional insurance na kuna za sharia compliant.
Yes.
Sawa. Hizi za conventional ukikatia bima ni mkataba unaokulinda janga likitokea. Lisipotokea hautarejeshewa chochote.
Ni
Conventional.
Hiyo ni conventional. Lakini hizi ndio maana kwenye Uislamu tunasema kwamba hizi bima ni haramu, ni kama kamala. Hasa kwenye sharia compliance yenyewe iko tofauti. Yani yenyewe kwamba ikitokea umekata bima yako ya vitu vyako.